اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
Nafsi. Basi wakaishia mashtaka kumshtaki Mungu, na hili ndo linatokezea sana, hususan hata majumbani, watu wanapokuwamo kwenye ndoa, wanapokorofishana, ikiwa talaka tena wakati huo inaning'inia, wakati wote inaweza ikatoka talaka, basi watu sasa hupeleka kesi mpaka kwa Mungu aliyeumba, anakosolewa Mungu. Halichukizi lile la pale tu linofanyika, au mtu hachukii kwa yale ambayo aliyoyafanya tu, anachukia mpaka umbile la kiumbe ambaye amemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mfano ndani ya nyumba watu wanaweza wakagombana vizuri, basi mtu utasikia litizame lile pua lake. Sasa pua imekuhusu nini? Mmegombana nyinyi, sasa unapeleka kesi kwa Mungu kwa maana pua kaliumba vibaya au vipi? Tizame jicho yake, ndio maana Mungu akakufanya hivyo, ndio maana Mungu akakufanya hivyo. Hususan kina mama wanapogombana, ndo kabisa mtu anakunja nguo hivi, tizame vile alivyo, tizama vile macho yake yale, macho mabaya kama tochi. Kesi sasa inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiyo aliyemuumba yule kiumbe, ndiye ambaye alimuumba yule kiumbe, lakini na yeye kiumbe anasababisha kufanya kero mpaka na Mwenyezi Mungu aweze kupatikana, Mwenyezi Mungu aweze kuyapata mambo ambayo yatachukiza vile vile. Tizama vile uso wake, tizama. Ndio maana Mungu kamuumba hivi yule, na Mungu kamuumba mfupi makusudi. Je, mlikuwa na miadi? Ulikuwa unaelewa wewe kwa kuumbwa kwake mfupi? Mungu kamuumba mfupi makusudi. Na watu wafupi wana matata we. Wapo watu namna hiyo wanasema watu wafupi wana matata. Usije ukaomba ukapewa mume mfupi. Hey, hatari kweli kweli. Vijitu vifupi machachari. Namna hii. Haya ndio mambo ambayo yanatokezea na yanafanyika katika hali mbalimbali. Na wengine wakwambia si wafupi tu, hata mijitu mirefu na inakera. Jitu likiwa refu na mambo yake ya kero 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 kero. Sasa we una mipango na Mungu. Je, unamkosoa Mungu juu ya maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba kwa waja wake? Unakosoa nini? Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na wenye kujitoharisha. Ina maana ndani ya tohara vile vile au ndani ya toba, mtu asiyakurubie yale maovu na awe anayachukia na wala asichangie maovu hayo, basi hiyo ndio itakuwa tohara njema. Na kwa bimaana hiyo, ina maana hapa sasa tunataka kuzungumzia suala zima ambalo tumekubaliana leo insha Allah tufikishiane ujumbe jinsi gani ndoa zinavunjika, hususan ndoa za wake wenza, ndoa za ambao watu ni wake wenza. Kina mama wanapopata uke wenza au mwanamme anapozidisha wake, kama alikuwa na wawili au mmoja akaongeza wa pili, watatu mpaka wanne, hapo ndiyo kifungio cha ndoa. Basi tena hakuna wake watano na sita, jambo ambalo hivi sasa halikubaliki, jambo ambalo hivi sasa limekuwa gumu, jambo ambalo limepandiwa mpaka na makafiri. Inafika muda mpaka mila nazo zimeingia, wamezoea, hususani Wazanzibari wa Unguja na Pemba, tumezoea mke mmoja mmoja, na sisi tunajifanya kwamba hapa ndiyo sehemu ya dini. Tumejiwekea kwamba Zanzibar dini ndio asili yake na ndio mwenendo wake. Alhamdulillah, mashallah. Lakini kuna mambo bado yana utata, hususan ndoa ya wake wengi inaonekana kinyume na inaonekana kama ina makosa na inaonekana haifai na haitaki kujulikana mpaka sasa hivi. Kila mmoja anajitia pambani, si wanaume si wanawake. Ndoa za wake wengi hivi sasa zimekuwa tatizo.
Hususan ndani yake ikiwa haikutambulikana ilmu yake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameyafanya haya? Kwa nini mpaka akaamrisha hivi? Watu tu wamekamata aya wanakwenda nayo, na wengine wanaichukia aya hiyo. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa arbaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, oeni wanawake waliokupendezesheni nyinyi. Ndio siye vidume tunaambiwa, wanaume siye. Sasa kama nyie mtanuna, wanawake nuneni. Vidume wanaambiwa, inaletwa taarifa kwa mfalme Allah Jalla wa Ala, mkuu ambaye hababaishwi na wakuu hawa wenye kujipa ukuu ukuu katika miji hawa. Yeye ni nani? Ni mfalme wa mbinguni na ardhini. Anawaambia vigogo wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisaa, oeni katika wanawake waliokupendezesheni. Lazima mwanamke anayeolewa basi mume kavutika na mwanamke huyo, ndio maana anamuoa. Na ukiona mwanamme kakaa na we hataki kukuoa au ameanza kwa kukuzini, basi huyo hakukupenda, anakuharibia. Na ndio maana ndoa zinaanza na zinaa zinakuwa ngumu, kwa sababu wanakuwa washajuana wote, wamejifanya wajanja kwa kukwepa ile amri ya Mwenyezi Mungu kwamba watu waoane, wao wameanza kuziniana. Angalia we, ndoa za kukamatia zote zina mashaka. Tunasema hivi viitokezee tu watu kutubia, wakakubali kutubia, lakini ndoa za kukamatia nyingi ndio ambazo zenye mashaka. Oeni wanawake waliokupendezesheni. Sasa hapa ndo pana kazi, kila mmoja alochagua pua, alochagua nyusi, alochagua miguu kwa mwanamke huyo, kwa sababu wachaguaji ndio si wanaume. Kuna mwingine kachagua pua imepigwa pasi anavyoiona, utafikiri wakati wa kuumbwa alikuwepo yeye tena, basi ndio itamvutia yeye pua. Sasa je, kama mtu ataoa kwa sababu ya pua tu, pua tu ndio ile mpelekea aoe, je, dini ataipata wapi? Si atabakia na pua yake na makamasi tu basi? Dini ataipata saa ngapi? Na ikiwa mtu kaoa kwa jicho tu, jicho hilo wakati mwingine hutokezea, ikaweza ikatokezea ajali, jicho hilo likaja likatofuka, ama likapata accident, au akawa pengine siku hiyo kaamka jicho hakulipenda. Lakini ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaja sifa mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini moja kati ya hayo manne alisisitiza farfar bidhati dini tarbati ya daka. Ha? Tafuta sana mwanamke mwenye dini.